Sasa basi, kama kawaida yetu hapa kwa Mjenzi wa Nyumba tumekuletea nini? Ramani nzuri na za kisasa za nyumba mbili ndogo ndogo zinazofaa kukaa kwenye kiwanja kimoja, tena ni za gharama nafuu sana. Nadhani wewe mwenyewe unaziona. Zitazame vizuri sana wewe mwenyewe hizi nyumba, ni lazima utazipenda kutokana na ubora wake. Kwa Mjenzi wa Nyumba leo hapa nimekuletea ramani za nyumba mbili zinazoficha bati pande tatu. Ukiwa mbele ya nyumba huoni bati, pia upande wa kushoto huoni bati, na hata kulia kwa nyumba hiyo huoni bati. Bati inaonekana upande wa nyuma ya nyumba tu, na ndiyo inakomwaga maji ya mvua. Hizi nyumba zina ukubwa tofauti tofauti. Nadhani hata kwa muonekano wake tu unavyoziona unaona kabisa ipi ni kubwa, ipi ni ndogo. Nyumba namba moja naanza kuielezea hapa ni nyumba kubwa. Naanza kwanza na hii nyumba kubwa unavyoziona hapo kwenye hiyo picha. Nyumba namba moja ina vyumba viwili vya kulala. Hivyo vyumba, kimoja ni master bedroom, yaani chumba kikuu, na chumba kingine ni chumba cha kawaida. Pia kuna sebule moja, jiko moja, choo cha wote, yaani tumezoea kuita public toilet, na veranda mbili, veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya nyuma ya nyumba. Hii veranda nyuma ya nyumba ipo mlango wa kuingilia jikoni. Hii ni ya kuingilia jikoni, na vyumba vina ukubwa wa kutosha. Haina bafu ya public. Kwa maana hiyo utatumia choo hicho hicho na bafu hicho hicho. Nyumba hii nyumba kubwa sasa nayosema. Nyumba hii inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 20 kwa mita 20. Pia bado unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine yanayokufaa. Na matirio yatakayotumika kwenye nyumba namba moja hiyo kubwa. Kwenye nyumba namba moja hiyo kubwa, ngoja nikutajie urefu wa nyumba kwanza hapo, ukubwa wa nyumba kabla sijakutajia matirio. Hiyo nyumba kubwa ina urefu wa mita 9.4 na upana wa mita 8 kamili. Kwa hiyo nadhani umeona licha ya kuwa ni kubwa lakini inachukua eneo dogo. Kama kiwanja chako kipo tambarare na unajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia trip 6 za mawe, na ikiwa utajenga msingi kwa kutumia tofali za block, inatumia bloko 1200 kwenye msingi na bloko 2000 kujenga kuta. Kwa ujumla, yaani tofali zote zitakazotumika ni tofali 3200. Yaani hiyo 3200 umeshaimaliza kujenga nyumba yote. Kujenga nyumba yote. Inatumia mifuko 30 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi. Pia inatumia mifuko 30 kwenye ujenzi wa kuta, kuinua kuta za nyumba sasa. Na inatumia mifuko 10 kwenye kazi yote ya zege. Jumla ya sementi zote zitakazotumika ni mifuko 70. Inatumia nondo 20 za milimita 12 na mchanga tipa 4, kokoto tipa 1, bati za futi 8, pisi 48, mbao za kenchi 50 na mbao za papi 25. Hayo niliyokutajia ni matirio ya nyumba hiyo kubwa kama unavyoiona. Matirio ya nyumba, maana nimeanza kuelezea namba moja ambayo ni nyumba kubwa. Hapo nimemaliza. Sasa hapa naanza kuelezea kwenye nyumba ndogo. Na nyumba namba 2 ni ndogo. Hii ina master bedroom, ina sebule, ina jiko, ina choo cha public cha nje. Yaani hii choo cha public ni kile ambacho kama umekuja kutembelea mgeni wako, basi wakati akihitaji kwenda chooni, choo kipo nje, atatoka nje ya nyumba. Ndio nadhani nakiona mwenyewe hicho hapo. Na veranda ya mbele, ina veranda moja tu ya mbele. Na material yatakayotumika kwenye nyumba hii, nyumba ndogo. Nyumba ndogo hii ina urefu wa mita 8.6 na upana wa mita 4.9. Kama kiwanja chako kipo tambarare na unajenga msingi Kwa kutumia mawe utatumia tripu 5 za mawe, na ikiwa utajenga msingi kwa kutumia tofali za block inatumia block 800 kwenye msingi na block 1580 kujenga kuta, yani kumaliza hiyo nyumba yote. Jumla ya tofali zote zitakazotumika ni 2380. Kuijenga nyumba yote inatumia mifuko 22 ya sementi. Inatumia mifuko 22 ya sementi. Sawa? Hapa nadhani tunaendelea kuelewana. Kwenye ujenzi wa msingi. Pia inatumia mifuko 27 kwenye ujenzi wa kuta na inatumia mifuko 7 tu kwenye kazi yote ya zege. Jumla ya sementi zote zitakazotumika ni mifuko 54. Inatumia nondo 26 za milimita 12 na mchanga tipa 2, kokoto tipa 1, bati za futi 10, pisi 26, mbao za kenchi 40 na mbao za papi 15. Hayo niliyokutajia ni matirio ya nyumba ndogo hiyo unayoiona. Hiyo nyumba ndogo ambayo unaiona hapo. Nimeuzipo nyumba zote kubwa na ndogo, kwa hiyo itazame hiyo ndogo. Ikiwa wewe utajenga kwa kutumia tofali za kuchoma, hizo sijafanyia mahesabu kabisa, hapo utanisamehe. Sijazifanyia hesabu kwa kuwa kila mtu hutengeneza tofali za ukubwa utakao yeye, kwa hiyo zinatofautiana. Hizi nyumba zimedizainiwa kwa lengo la kutumia matirio kidogo ili yule mwenye kipato kidogo au cha kati aweze kujenga. Nyumba hizi zinamfaa kila mtu na ni nzuri na zenye utofauti wa kiaina fulani hivi na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba zote ni nyumba ya kisasa sana na zinavutia kutokana na jinsi zilivyodizainiwa. Zimedizainiwa kwa ubora wa hali ya juu, zinatumia material kiasi tu. Hizi nyumba zinakufaa sana kwa sababu wewe sasa hapa ambao unaona una nyumba au unataka kujenga, kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika, kwa hiyo gharama za ujenzi hazitakuwa kubwa sana, na inahitaji mtu uliyejipanga vizuri, na kama hujajipanga vizuri inatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu. Hii unaoenda unajenga taratibu taratibu kadri Mungu anavyokujalia kipato chako cha pesa. Hapo sasa vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo na ukubwa wa vyombo vipo katika vipimo vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona. Ifikie wakati jamani, ili huwa nasisitiza mara kwa mara, ifikie wakati tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea, ili ya kuangaliana angaliana mtu fulani kajenga hivi na wewe unataka ujenge vile. Hiyo mbaya sana. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama hauhitaji nyumba zenye ubora, hata kama hauhitaji nyumba zenye mambo mengi, ili kupunguza gharama. Basi ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti mtaani kwako na nyumba nyingine katika lile eneo linalokuzunguka. Basi lazima na wewe uweze kuweka tofauti. Kwa hata mkifanana mtu ramani, basi yeye akijenga kanyumba kafupi, uwe jenga ndefu, umzidi tayari pale utakuwa umekomesha, hapa hakuna mchezo. Kama umependezwa na ramani hii unayoiona, hizi yote kama zilivyo zipo mbili mbili. Hata ukitaka moja unaweza kuipata, ukitaka zote mbili unaweza kuipata. Kama umependezwa na ramani hii, ipo tayari na imekizi kabisa vigezo vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa umependezwa nayo, unahitaji ramani ya nyumba moja tu kati ya hizo unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata, na utapata bajeti yote ya hii nyumba. Pia nachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga na kupaua pia, napiga plasta Na ninafanya finishing zote kwenye nyumba. Au unaweza kusema unanikabidhi kiwanja chako na kukabidhi funguo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana katika video zaidi na zaidi. Shukran.